Hello, habari yako ndugu mtazamaji, tunatumai upo mzima. La leo tutakwenda kufundisha jinsi ya kukuza kipato chako kwa kupitia YouTube. Lakini kabla ya kuendelea mbele, tunaomba like na usubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata mafunzo mengi zaidi ambayo yanafuata juu ya kukuza kipato chako cha kila siku. Ndugu mtazamaji, uliwahi kujiuliza kwa nini wasanii wengi wa Tanzania na nchi nyingine wanatengeneza pesa nyingi sana bila kusumbuka? Na kwa nini sisi tunaosumbuka hatuingize kiwango cha fedha kama chao? Ndugu mtazamaji, siri ya mafanikio yao ni YouTube. YouTube ni mtandao wa kijamii unaowakutanisha watu wengi sana kutoka katika sehemu tofauti za dunia na nchi tofauti, na kuweza kupeana taarifa, kutangaza biashara, kuburudishana na mambo mengi mengine ambayo tunarusha YouTube kwa ajili ya kupashana habari. Lakini ukiwacha hilo, YouTube pia ni sehemu ya kujiingizia kipato cha kuanzia shilingi 100,000 hadi milioni 1 kwa siku. Hii itategemea na jitihada yako uliyokuwa nayo. Kivipi? Wengi wanaweza wakahisi kwamba huu ni uongo, haiwezekani. Lakini no, hichi ni kitu cha kweli, na leo nitakufunza jinsi gani unaweza ukaipata hiyo pesa na kwa vipi. Vipi utaongeza kipato kupitia YouTube? YouTube inamruhusu kila mshiriki wa mtandao huo kutengeneza pesa bila kuzingatia vigezo vyovyote. Hakuna vigezo ambavyo YouTube lazima vina kucommit kwamba labda uwe na vitambulisho, no, hakuna. Ukishakuwa mshiriki tu inakuruhusu YouTube kutengeneza pesa. Linalohitajika ni kufungua channel yako YouTube, kisha kutengeneza videos ambazo zitaweza kuvutia soko la washabiki wa video ulioituma. Tayari sasa hivi dunia, kila sehemu ambayo tunaishi kuna sehemu ya soko, lakini soko kuu zaidi sasa hivi imekuwa ni pesa. Tayari ni pesa. Kwa hiyo kama upo katika soko la wapishi, tengeneza video juu ya upishi, halafu irushe kwa ajili ya kupata watu wengi ambao wataiangalia. Kwa hiyo jinsi ya kulipa YouTube, YouTube itakulipa takriban dola 0.02 ambayo sawa na shilingi 46 ya Kitanzania kwa kila mtu mmoja ambaye ameangalia video yako, ambaye ndio ambao tunawaita views, kuanzia sekunde 45. Kila view moja itakulipa Tanzania shilingi ya shilingi 46. Ni kipato kiduchu sana. Unaweza kuja ukakiona 46 mimi nasaidia nini? Naomba tuende mbele mpenzi mtazamaji. Utakuja utajua vipi hiyo shilingi 46 itakwenda kubadilisha maisha yako. Tupige mfano wa video moja tu ya msanii wa Tanzania ambaye ana views hadi milioni 10 kwa video moja, ambayo kwetu sisi wanakuwa, kwa mfano tuchukulie video ya Diamond Platnumz, kuna video yake ya Yope ambayo ina si chini ya views milioni 40. Sasa tuache milioni 40, tuchukue milioni 10 tu. Pato lake kwa video hiyo ikiwa na views milioni 10 ni sawa na 46 tukitimes milioni 10 ambayo ni sawa sawa na milioni 46. Hilo ni pato lake kwa video hiyo tu. Sisi tumeelewana ndugu watazamaji. Kwa hiyo kwa wasanii wakubwa wenye video kama hizo zaidi ya moja, wana uwezo wa kutengeneza hadi milioni 300 kwa wiki au siku tatu au mwezi, manake ndio kwa kuchelewa. Kwa video ambayo views wake wamechelewa sana, wanatengeneza mpaka milioni 300 kwa mwezi. Tujiulize, wasanii wana nyimbo ngapi ambazo wameshazirusha YouTube na zina views wasiopungua milioni 5? Hilo ni pato kubwa sana kwa nchi kama yetu ya Tanzania. Hilo linatambulikana wala halihitaji maelezo. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo pato kulipata ni ngumu sana. Tunategemea ajira, ajira ambazo sasa hivi wako watu wengi ambazo wanazisubiri. Kwa hiyo ni vizuri tukajiajiri wenyewe, na miongoni mwa njia za kujiajiri ni YouTube, kujiingizia pato ambalo hatukuwahi kabisa kulifikiria. Tujalie na wewe ushaamua kujiunga YouTube kwa ajili ya kutengeneza pesa. Umetengeneza video ambayo imefanikiwa kupata hadi views 1000. Na views 1000, ndugu mtazamaji, kuwapata ni rahisi sana. Ni rahisi sana kuwapata. Na ukitaka kujua njia ya kuwapata views, naomba ushuke tena katika channel yetu, ipo video ambayo inazungumzia vipi utapata views na vipi utazidisha hicho kipato chako na kuendelea na kuendelea. Kwa pato lako kwa video hiyo tu ambayo ina views 1000. Kwa hivyo Pato lako kwa video hiyo moja tu ambayo ina views 1000 itakuwa ni 46 mara 1000 ambayo itakuwa ni sawa sawa na 1046. Lakini pia utambue ndugu mtazamaji, hiyo ndiyo video ambayo itatakiwa iwe na views kiduchu zaidi. Yani views 1000 ni kiduchu zaidi. Kuna watu wanatengeneza mpaka views 5000, 7000, 10,000, manake kipato chako kinaongezeka. Pia hili litakuwa ni pato lako kwa video moja tu ambayo umeitengeneza ambayo ina views 1000. Lakini pia katika dunia sasa hivi kuna mambo mengi. Kwa mfano, mtu ambaye yupo katika soko la upishi tayari kuna mapishi mengi sasa hivi ambayo unaweza ukayaandaa, ukaandaa video zako. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mpaka video 100,000 au no video 100 ndani ya channel moja, na video kila video zikiwa nyingi na views wanakuwa wingi. Kwa hiyo YouTube inazidi kukulipa, kukulipa, kukulipa. Kwa hiyo nafikiri umepata idea vipi YouTube itakulipa pesa nyingi sana ambazo unaweza ukatumia katika maisha yako, na YouTube ikabadilisha maisha yako kwa kupitia jitihada au nguvu yako ambayo umeifanya kwa kupitia simu yako ya mkononi au laptop au tunasema kompyuta ama vitu vingine ambavyo vya kielektroniki ambavyo unaweza ukatumia YouTube kwa ajili ya kutengeneza hizo pesa. Je, vipi kama utakuwa na video za aina hii 10 ndani ya mwezi na ukiwa unapambania views waongezeke? Kwa ndugu mtazamaji, kama itakuwa video moja unaweza ukatengeneza kuanzia views kuanzia 46,000, manake bila shaka kama utakuwa na video 10 na unapambania ongezeke, unaweza ukatengeneza mpaka shilingi 700,000 800,000 ndani ya mwezi mmoja. Huo ni mshahara wako waajiriwa, ni miongoni mwa mshahara ya watu ambao wapo katika ngazi za juu kabisa. Lakini wewe huna utakaposumbuliwa, husukumwi, hufanywi lolote, upo nyumbani tu mwenyewe, upo na YouTube yako unapambania views ongezeke, views ongezeke, bas then YouTube wanakuja kukulipa. Kwa hiyo tukutane kwenye video zinazofuata ili kujua vipi utaanza kutengeneza hela kupitia YouTube. Pia usisahau kusubscribe kama hukusubscribe kule mwanzo na kulike video yetu. Lakini pia tunalo group la WhatsApp ambayo link yake ipo katika caption yetu hapo chini. Ukishuka utaikuta group letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga kwa ajili ya kutafuta hao views au subscribers, pia kujifunza mambo mengi zaidi, njia nyingi zaidi za kujifunza, za kujikuzia kipato chako cha kila siku katika maisha yako, na pia kuweza kujadiliana na wadau wengine ambao pia ni YouTubers au pia ni wengine ambao wanakuza mitaji yao kwa ajili ya kupata idea moja huku na huku kwa ajili ya kukuza kipato chako. Asante kwa kufuatilia channel yetu, uwe na siku njema.